Mbunge wa Mbeya Mjini Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu na katibu wa Chadema wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Emmanuel Masonga kupitia kwa mawakili wao Alhamisi ya Januari 25 mwaka huu wataanza kutoa ushahidi katika kesi yao inayowakabili baada ya upande wa Jamhuri kufunga ushahidi wao wakiwa na mashahidi 7 na vielelezo visivyopungua 8. Sugu na Masonga wanashtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi wa Mbeya kwa kosa la kutumia lugha ya fedheha dhidi ya Rais John Magufuli wanaodaiwa kutoa Disemba 30 mwaka jana wakiwa kwenye mkutano wa hadhara waliofanya kwenye viwanja vya shule ya msingi Mwenge jijini Mbeya. Katika kesi hiyo, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amefika mahakamani hapo kwa ajili ya kusikiliza mwenendo wa kesi hiyo na baadaye kiongozi huyo amezungumza na wafuasi waliokuwa nje ya mahakama hiyo.
Naona nije niwasalimie kwa dakika moja.
Amina.
Kwanza nawapa pole sana kuzuiwa kuingia. Na jambo hili, tulia mama tafadhali. Na jambo hili tutalifikisha kwa mawakili wetu kumwomba hakimu atoe ufafanuzi kama ni haki kesi ya kisiasa, kesi ya viongozi ambayo inawahusu wananchi inasikilizwa kwa wananchi kutengwa na kesi yao. Anayeshtakiwa ni kiongozi wenu, ni mwakilishi wenu, na haki ya kusikiliza anavyoshtakiwa, mradi hamvunji sheria katika eneo la mahakama au hamzuii shughuli nyingine za mahakama kutendeka. Katika maeneo mengine huwa tunadai mahakama iweke utaratibu wa kuweka vipaza sauti ili watu hata wasipoingia ndani wasikilize mwenendo wa kesi ukiwa nje. Sasa hili nimeliona lina upungufu, tutawasiliana na mawakili wetu liweze kuwasilishwa rasmi ili kadiri siku zinavyokwenda basi mpate haki yenu ya kusikiliza kesi.